8 za mchana leo tarehe 22 Juni 2022, Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala Kuu, kwa maana Dar es Salaam, I mean, High Court of Tanzania Main Registry imesoma uamuzi kuhusu mapingamizi 6 ya awali ambayo tuliyawasilisha katika maombi ya ruhusa ya kuleta kuongeza tunasema judicial review, but mbaya mtanisamea sijui Kiswahili chake, yaliyoletwa na Halima James Mdee na wenzake 18 ambao walileta maombi hayo dhidi ya wao waliita ni bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, NEC, kwa maana ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wakili mkuu wa serikali, wakiomba mahakama hii kuu iwape ruhusa ya kwenda kuomba judicial review wakipinga uamuzi wa kamati kuu ya Chadema ambao uliidhinishwa na Baraza Kuu la Chadema kuwafuta wanachama. Kama nilivyosema, tuliweka mapingamizi kadha wa kadha yakishambulia uhalali wa maombi hayo, kwa maana tukisema wamekosea mambo kadhaa kisheria, viapo vina mapungufu, lakini pia tulisema kwamba hata tu namna ambavyo walivyoshtaki Chadema wamekosea. Kwa mujibu wa sheria wanatakiwa kushtaki registered trustees of Chadema, lakini wao wameshtaki Board of Trustees of Chadema. Kwa hiyo mahakama hii kuu kwa maana ya Jaji Mugeta, baada ya kupitia hoja zote, imekubana na mapingamizi yetu na imetupilia mbali maombi hayo yaliyoletwa na Halima James Mdee na wenzake. Lakini pia mtakumbuka kwamba hapo awali hao niliowataja waleta maombi walipewa amri ya zuio ya muda, kwamba mahakama ilizuia swala lao la ubunge wao na wanachama wao lisishughulikiwe kwanza mpaka maombi ya msingi katika kesi namba 16 yashughulikiwe na kumalizika. Kwa baada ya kutupilia mbali maombi namba 16, mahakama imesema pia kwamba hata ile amri yake ya zuio na yenyewe imetupiliwa mbali. Kwa hiyo hakuna chochote sasa ambacho kinazuia kisheria swala hilo kushughulikiwa na taasisi husika kwa mjibu wa sheria. Kwa kama taasisi husika zinataka kushughulikia swala hilo kisheria, basi mahakama imesema wazi kabisa kwamba hakuna tena zuio lolote la kisheria la kimahakama. Ya, kwa ni hayo tu kwa leo.
Peter, tunakushukuru. Katibu.